Ya kufika tulipata mapumziko mchana na jioni hii, kwa maana muda wa kuanzia saa 12:30 tumeweza kufanya mazoezi ya mwisho kwa maana recovery, lakini pia nasema clean up kuelekea kwenye mchezo wa kesho.
Lakini Abasi, inaonekana kama mmechelewa hivi kwa klabu ya soka ya Simba, leo tu mmefika na kesho mchezo.
Ni kweli, lakini ukiangalia taratibu za mashindano, sisi sio waandaaji wa mashindano. Kwa hiyo utaangalia hata modality wenyewe, wewe si ulipata lini labda taarifa ya mashindano. Kwa hiyo ukiangalia muda uliopata wewe taarifa ya mashindano, basi utaona kama sisi tumechelewa au tumewahi au tuko sahihi. Kwa hiyo kimsingi sisi kazi yetu ni kuandaa wachezaji kwenda kucheza, haijalishi tumewahi au tumechelewa. Tunaona kwamba tumefika, tumeweza kufanya maandalizi ya mwisho, tunaenda kucheza kesho, kwa sababu kama unafahamu sisi timu tuko kambini muda mrefu, tumeanza mashindano toka mwezi wa 8 mwaka jana, na muda wote tumekuwa tukiwa kwenye mashindano. Kwa hiyo kupata siku moja siku mbili kama haya ya nchi kwetu sisi inatosha, kwa sababu hatuendi kuandaa timu kusema tunaandaa timu nini basi ndio hapa. Hapana, ni wale wale tu waliocheza mechi ya juzi ndio wao watakaocheza mechi ya kesho. Kwa hiyo ni mwalimu tu kwa katika mechi ambayo imepita, ili watu waweze kurekebisha, tuweze kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Ni miaka 20 imepita toka mashindano haya yafanyike. Lipi lengo la Simba ikiwa ndio urejeo wa kwanza wa michuano ya Muungano?
Na lengo la Simba linabaki pale pale, haijalishi imepita miaka 50, miaka 60, lakini lengo la Simba ni kupata ushindi kwenye kila kikombe ambacho inaenda kushiriki. Lengo la Simba ni kuweza kuchukua kile kikombe, isipokuwa kwa msimu huu lengo lilikuwa tofauti moja tu, mashindano ya klabu bingwa lengo lilikuwa ni kufika nusu fainali, lakini vikombe vingine vyote vilivyoshiriki lengo ni kuchukua kikombe. Iwe tumelichukua, iwe hatujalichukua, iwe tumecheza, lakini kila kikombe ambacho tunakwenda kushiriki lengo ni kuchukua. Kwa hiyo ndio lengo kuu.
Lakini Abasi, kidogo watoe hofu mashabiki wa Simba, manake kumekuwa na maneno mengi. Bocco yuko wapi na Bocco kipi kinamfanya awepo nje?
Yes, Bocco yupo na hofu alipata siku ya lini. Bocco aliumia katika mashindano ya Mapinduzi, kila mtu anaona. Mechi ya kwanza Bocco alicheza, mechi ya pili alikuwa kwenye lineup, wakati anafanya warming up aliumia, alipata meniscus. Kwa hiyo kwa watu wanaojua mpira, ukipata maumivu ya goti kwa maana ya meniscus, rehabilitation yake inachukua muda mrefu, miezi 4 mpaka miezi 5, na ukiwa na bahati mbaya inaweza kuchukua miezi 6. Sasa Bocco yupo, lakini baada ya kuwa amepata ubaya, lakini jua kwamba Bocco sasa alikuwa anafanya leseni zake za ukocha. Kwa hiyo wakati huo amepumzika kucheza huku na anafanya rehabilitation, bado anaendelea kuwa msaada kwenye timu yetu ya under 17 kule chini, akishirikiana na makocha ambao wako kule, na yeye akiendelea kujiendeleza ujuzi.
Maanake watu wanauliza kama anaweza kufundisha watoto anashindwaje kuutwanga?
Of course, kufundisha ni tofauti na kucheza, kwa sababu unapofahamu mpira ni mchezo ambao unakuhitaji uwe fiti kwa 100%. Sawa bwana. Utashangaa kwa nini kama inawezekana kwamba kufundisha inawezekana, basi hata leo Kibadeni Mputa angeweza kucheza, kwa sababu mpaka leo anafundisha, anashindwaje kuja kutufungia tena goli 3 kwenye mchezo wa Simba na vitu vya kushangaa. Watu wanatakiwa kuangalia jinsi gani mwalimu anafundisha, jinsi gani mwalimu anasimamia, na jinsi gani mtu anatakiwa kucheza. Anapotaka kucheza anatakiwa uwe fit 100%. Hata leo hivi Guardiola timu yake inacheza vizuri, sema yeye achezi bwana. Kwa hivyo ni vitu viwili tofauti, kufundisha na kucheza ni vitu viwili tofauti.